George Mwakajoka ni mbunge wa Bunge la Wananchi mji wa Tunduma kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini pia ni mwenyekiti wa kamati ya wagombea kanda yetu ya Nyasa. Ndugu waandishi wa habari, nafikiri mmesikia kwenye vyombo vya habari kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kupitia kamati kuu na mwenyekiti wa chama taifa ametoa tamko kwamba tutafanya maandamano tarehe 24 mwezi huu wa kwanza kushinikiza serikali ya Chama cha Mapinduzi kwanza kuwa wasikivu na kuondoa miswada walioipeleka, miswada mitatu walioipeleka bungeni, kwa sababu kwanza, jambo la kwanza wamepuuza maoni ya wadau wengi ikiwepo taasisi za dini, wamekuja maaskofu, lakini pia kama chama amekwenda katibu mkuu na viongozi wengine wengi tu ambao walikwenda kutoa maoni yao. Tunaona serikali ya Chama cha Mapinduzi imepuuza maoni hayo. Kwa hiyo kama chama tumetoa msimamo huo kwamba tutafanya maandamano tarehe 24. Ni maandamano ya amani. Nia yetu kubwa ni kuishinikiza serikali ya CCM kuhakikisha kwamba kwanza inaheshimu maoni ya Watanzania, lakini pia ielewe kwamba sasa hivi mfumo uliopo ni mfumo wa vyama vingi vya siasa. Kwa hiyo kunahitaji usawa wa kisheria hasa kwenye mambo ya uchaguzi, lakini pia kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kunahitaji marekebisho makubwa hasa ibara ya 74 kutokana na mfumo sasa hivi wa vyama vingi. Ndio maana tumeona afadhali tuishinikize serikali na tumekaa vikao vingi. Nafikiri mlikuwa mnajua kabisa waandishi wa habari, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa chama pamoja na wajumbe kadhaa wamekuwa kwenye vikao vya maridhiano kwa muda mrefu, lakini serikali ya CCM imekuwa inapoteza muda, inawapotezea muda na haina nia thabiti kabisa ya kuhakikisha kwamba maridhiano yanakuwa sawa sawa. Na mapendekezo mengi ambayo tumeyapeleka kwenye vikao vyetu na CCM hajafanyiwa kazi. Kwa hiyo tumeona afadhali sasa tutumie njia nyingine ya kuhakikisha kwamba tunaishinikiza serikali ya Chama cha Mapinduzi, na mashinikizo haya ni ya amani kabisa. Kwa hiyo tutafanya maandamano tarehe 24 kuhakikisha kwamba serikali ya CCM tunaishinikiza ili miswada hii iondolewe bungeni, lakini pia wahakikishe kwamba mabadiliko kwenye katiba, lakini pia na katiba mpya kwa ujumla. Kwa hiyo tunahitaji tume iliyo huru ambayo itakwenda kusimamia uchaguzi, na tunachokiogopa sana ni kwamba wananchi wengi wanaumia sana chaguzi za kihuni ambazo zinafanyika kwenye nchi hii ambazo ziko chini ya kiwango kabisa. Kwa mfano mwaka 2019 mnakumbuka wenye viti wetu wa mitaa, vitongoji na vijiji waliondolewa wote, lakini pia mnakumbuka madiwani wa bunge waliweza kuondolewa na wengine walipolwa CCM walipola uchaguzi na hakuna kura iliyohesabika. Sasa hatuwezi kuendelea kuishi na hali kama hii na tukawa tunaendelea kuingia kwenye uchaguzi wakati hali iko hivyo. Hii nchi ni ya kwetu sote, hatuwezi kuzila uchaguzi na lazima tutaingia kwenye uchaguzi, lakini tunataka kuingia uchaguzi tukiwa tumeshafanya marekebisho makubwa kwenye katiba, lakini pia tuhakikishe kwamba tume iliyo huru ambayo itakuwa inashirikisha vyama vyote, taasisi za dini, taasisi zilizokuwa za kiserikali na mambo mengine, ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na tume huru ambayo inakwenda kusimamia uchaguzi ambao kila mmoja atakwenda kumchagua kiongozi anayemtaka, na pia watu watakwenda kuhakikisha kwamba wanatumia haki zao za msingi kwenda kupiga kura. No, sio kwamba yani kama vile tumewahi, hapana, ni kwamba tumeona dalili, kwa sababu wanasema dalili ya mvua ni mawingu. Watu wanaotoa maoni ambayo ni kwa niaba ya wananchi tunaona hayatiliwi maanani kabisa. Kwa hiyo tunaona kama vile kuna mchezo ambao ulikuwa unafanyika. Mheshimiwa mwenyekiti aliwaharasi sana viongozi wetu, aliwaharasi watu wengi sana ambao walikwenda kutoa maoni kwa niaba ya wananchi, ambacho sasa ndiyo kero kubwa kabisa katika nchi hii. Sasa tumeona hakuna namna yoyote. Tumeona sasa hiki kiburi ambacho kinaendelea cha Chama cha Mapinduzi, tumeona afadhali sasa tufanye maandamano kudhihirisha kwamba hiki ambacho kinaendelea kwenye mchakato huu hatukubaliani nacho kabisa, na tunahitaji mabadiliko ili kujenga taifa lenye umoja na mshikamano.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.